Hakuna matatu, hakuna kitu inaendelea, tuko nyumbani sisi zote, watu hawaendi kazini. Hiyo ndio iliharibu uchumi wa Kenya, hiyo ndio iliharibu mpaka bei ya unga ikaenda 250 na mambo mengine ikapanda. Tulikuwa tunashughulikia the first 2 years kudhibiti hiyo hali. Tukaona kitu ya kwanza, hii fertilizer inatoka 7,000. Wananchi wengi hawawezi kuwa kununua hii fertilizer. Tukatafuta pesa ya serikali, tukatumia kudhibiti pesa ya fertilizer ikatoka 7,000 ikafika 2,500. Wakulima wakaweka bidii, Mungu akatupatia mvua, tukazalisha mahindi ya kutosha. Hiyo ndio ilileta bei ya mahindi kutoka 250 ikateremka. Kwa hivyo the first 2 years were very difficult. The exchange rate, Kenyan shilling was weak. It was exchanging with the American dollar for 165 shillings per dollar. We are to take measures to strengthen the shilling. Today, for the last 2 years, the shilling is exchanging at 128, 129. And the good news, the economists are telling us in the next few months, the shilling is going to be stronger, and therefore, hiyo bei ya dola itashuka hata zaidi. Lakini tukifanya hivyo pia, tunajua rais watu ya area hii, Rais Uhuru Kenyatta alituachia barabara ambaye alitutengenezea kutoka pale Kenol, kwa sababu mzee Kibaki alitoa dual carriageway pale Nairobi, Thika Super Highway, akaleta Kenol. Uhuru Kenyatta akakuja akakamata, akaleta hapa karibu na Makutano, karibu ifike Karatina. Sasa tumemalizia, hata kama uchumi ulikuwa mgumu, imefika Marwa. Sasa nataka tukubaliane hivi watu ya Nyeri. Saa hii kwa sababu uchumi umeanza kuimarika, ndio umeona zile barabara zilikuwa zimesimama Kenya mzima, kutoka Namanga mpaka Moyale, contractor wamerudi. Kutoka Busia mpaka Lamu, contractor wamerudi. Today, 6,000 kilometers of roads in Kenya, including the Mau Mau roads upper Central, ambazo zilikuwa zimesimama kwa sababu ya hali ya uchumi. Sasa tumelipa contractors wote pesa yao yote, 177 billion, wamerudi kazini. Give us a few months, ile activity itafanyika kati ya saa hii na mwisho wa mwaka huu, Wakenya watashangaa jameni. We will complete the 6,000 kilometers of tarmac, we will start new ones. Ndio nawauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo, sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Kanani hata adwaito, si unakamua na mikono yote miwili? Kwa sababu hii serikali, kura ya hii serikali ni yetu. So this is the time ya kufanya namna hii, namna hii. Kahiga Rahab, Kahiga Rahab, DMM Rahab, DMM. Ama namna gani jameni? Kahiga akichoka, Rahab anachukua. Rahab akichoka, anaachia DMM. DMM akichoka, anaachia Wamatinga. Tukamue mpaka ama namna gani? Na iko kazi, iko kazi. Umesikia huyu governor akisema. Huyu governor amesema. And I'm glad, governor, you are the one saying this. Hii barabara yetu ya imefika hapa Marwa inaelekea Nanyuki. Kama sio viongozi wenu wa Nyeri wakiongozwa na Governor Kahiga, hiyo barabara ilikuwa inatoroka. Ilikuwa inapitia pale Kiganjo, iende Kiganjo, iende Nanyuki, na hiyo ingeua mji wa Nyeri town. Wenye walisimama katikati ni hao viongozi wa Nyeri. Na walikuja kwangu kwanza. Tuambiane ukweli, si mlikuja kwangu? Alafu nikawapeleka kwa rais, kwa sababu mimi ndiye jirani mtu yenu, niko hapo karibu na niko na kirauni. Sasa this time round hiyo dual carriageway hata kama itapita iende ikienda Nanyuki, sasa tunataka hiyo dual carriageway ikuje kwanza iingie Nyeri town, halafu ikitoka Nyeri town iende hivyo mpaka iende Nanyuki.
Alafu mnaambia Kahiga wachane na serikali. Sasa hata wachane na serikali na ndio carriageway bado haijafika Nyeri town. Siangoje my friend. Hey, just wait. What is the problem? Hakuna kura. Iko kura inapigwa kesho. Iko kura inapigwa next week. Iko kura next month. Alafu watu.